Unaweza ukatumia filter, ukatumia makeup nyingi sana na ukaedit picha, lakini kuna sehemu ambazo unaweza ukazisahau kuedit na zikakuletea shida kwa mashabiki zako, si ndio? Ndio kitu ambacho kimemtokea Gigy Money baada ya kuposti hii picha kupitia akaunti yake ya Instagram, and of course imekuja kumletea shida kwa mashabiki zake baada ya kuonekana huku juu yupo vizuri sana, anaonekana mweupe, kapaka makeup nyingi sana na akatumia filter na picha imeeditiwa, si ndio? Sasa huku chini kumeleta shida kidogo kwenye vidole vyake na miguu yake kiujumla. Huku chini baada ya kuiposti picha alikuja kuandika, nyie tafuteni ela, Johari Rotana sio mpaka uvae viatu virefu, awazui ndala, tafuta tu ela my friend, na wala sio pa kuvalishana pete, si ndio? Inaonekana alikuwa Johari Rotana kwa ajili ya mishi zake. Nafahamu sasa hivi ana brand ngoma yake mpya ya Penzi Jipya na video yake pia. Sasa baada ya kuposti hii picha huku chini alionekana miguu yake kwanza rangi tofauti na huku juu. Kama unavyoona huku juu anaonekana mweupe sana upande wa sura, lakini ukitoka kwenye sura ukirudi hapa chini kwenye mwili wa kawaida, yani kikiwiliwili, anaonekana na rangi fulani hivi kama ya brown, yani tofauti na huku juu kwenye sura yake anaonekana mweupe sana, unajua ule weupe kama wa karatasi, si ndio? Lakini ukija huku chini kabisa kwenye hii miguu anaonekana weusi na vidole vyake vinavyoonekana, vidole vyake of course ndio vimekuja kuleta shida kwa wananzengo. Wanazungumza hapa, Gigy imekuwaje? Baada ya miguu inaonekana meusi, huku juu inaonekana mweupe. Sasa kwenye sehemu ya comment watu wengi sana wamekuja kuandika huku kumuuliza imekuwaje, na nika edit hii picha, na ambaye ameedit basi ana mbingu yake, watu walivyoandika, si ndio? Sasa moja kati ya kitu ambacho mimi nimekuja kukiona hapa, labda Gigy alikuwa hajaichunguza vizuri hii picha, labda kuangalia pozi lake limekaa vipi, yeye aliamua tu kuposti na bila kuangalia vizuri huko chini, au kuna kitu alipaka huko chini na ndio maana ameonekana hivyo. Sasa ukija huku kwenye sehemu ya comment, hapa Fivani kwanza yeye alikuja ku comment akamwandika vimoja vya makopa kopa. Kaka Business akamwambia hawakuwezi, umeshinda. Roger Mastori akaja kumwandikia huyu nani, akaja kumjibu babako. Sasa hapa ndo comment za kumponda na kumwambia ukweli kutokana na picha yake zilianza. Huyu alikuja kumwambia Gigy, futa hiyo picha. Sudi Brown akiona atazoom miguu, futa utanishukuru baadaye. Huyo aliedit miguu yangu akaweka kwa Gigy, mwambieni sijapenda. Umeanza kuwa kama diva, hii ni sura ya ngapi? Na hiyo miguu umesahau kuipaka poda. Mtu wa makeup ulimtumia hela yake kwenye simu afu ukuweka na ya kutolea alichokufanya leo. Angalia miguu na sura, unajichubua miguu mieusi. Miguu nani kaona? Ukweli upo hivyo kwamba si ambao hatuna blue tick, tuko huruji na ndo mastaa kwa sasa. Njoo Mosh nikuuzie ndizi, aliandika hivyo, si ndio? Mwingine akaja kuandika mambo ya Johari Rotana hayo. Huyu mwingine akaja kumwandikia Raptor Bills, of course alikuja kumjibu Beautiful Ojinye, au wengine walikuja kuandika comment ambazo zilikuwa zinampendeza yeye, si ndio? Yaani hii imeenda na kupenda wewe mdada, we acha tu msumari Gigy, si ndio? Hao wengine walikuja kuandika vitu vya kawaida sana, sema dada yangu nao umeacha kufanya vitu ambavyo vilikuwa havipendezwi kwenye jamii, si ndio? So hizo ni comment za watu wengi sana ambazo wamekuja comment kuhusiana na huo muonekano wake Gigy Money, namna ambavyo alivaa, namna ambavyo miguu yake imeonekana tofauti sana, yani huko chini ni kweusi sana, juu ni kweupe, na hapa katikati kuna rangi ya brown. So Gigy ameonekana kuzingua na hiyo picha yake ambayo ameposti siku leo. Yani kuna sehemu ambazo zinaonekana vizuri, lakini kuna sehemu ambazo zinaonekana tofauti, yani juu kweupe, chini kweusi, kwenye miguu na tunasema vidole vyake vimekaa kwenye staili gani, si ndio? Lakini pia kuna mtu ambaye ametajwa sana ambaye ni Diva the Boss Lady, na yeye pia waga ana hivyo vipengele, yani kuna wakati ambao anaonekana vizuri, kuna wakati ambao anaonekana tofauti, yani sehemu za mwili wake zinatofautiana. Kama hapa tu kwenye miguu unaweza kuona vizuri, huku chini na huku juu rangi zinatofautiana.
Ukiangalia rangi ya miguu hapa inaonekana kama ni nyeusi fulani hivi, lakini ukija huku juu kwenye sura au kwenye hii mikono inaonekana ni meupe sana. So tunashindwa kuelewa hawa mastaa rangi zao halisi ni rangi za aina gani, cause vitu vimekuwa vingi sana. Gigy pia ameungana na Diva the Boss Lady, tunaweza kusema hivyo. Ukipita kwenye page ya Instagram ya Gigy Money utakuja kuona kwamba Gigy ana weupe, lakini leo amekuja kuwashangaza watu wengi. Ni kitu gani ambacho kimetokea kwenye hiyo picha yake? Yaani ni nini ambacho kimesababisha aonekane hivyo, au mazingira tu ndio yaliharibu, au kuna kitu ambacho amekipaka chini? Cause ukizoom kabisa hapa inaonekana kabisa kwamba hii miguu ni meusi na huko juu ni kweupe sana. So nadhani ni kitu gani ambacho kimetokea hapa kwenye hii picha ya Gigy Money mpaka ameonekana hivi, yani ameonekana tofauti sana mpaka watu wameanza kumfananisha na Diva the Boss Lady. Baada ya kuposti hii picha kupitia akaunti yake ya Instagram, and of course imekuja kumletea shida kwa mashabiki zake baada ya kuonekana huku juu yupo vizuri sana, anaonekana mweupe, kapaka makeup nyingi sana na akatumia filter na picha imeeditiwa, si ndio? Sasa huku chini kumeleta shida kidogo kwenye vidole vyake na miguu yake kiujumla. Huku chini baada ya kuiposti picha alikuja kuandika, nyie tafuteni ela, Johari Rotana sio mpaka uvae viatu virefu, awazui ndala, tafuta tu ela my friend, na wala sio pa kuvalishana pete, si ndio? Inaonekana alikuwa Johari Rotana kwa ajili ya mishi zake. Nafahamu sasa hivi ana brand ngoma yake mpya ya Penzi Jipya na video yake pia. Sasa baada ya kuposti hii picha huku chini alionekana miguu yake kwanza rangi tofauti na huku juu. Kama unavyoona huku juu anaonekana mweupe sana upande wa sura, lakini ukitoka kwenye sura ukirudi hapa chini kwenye mwili wa kawaida, yani kikiwiliwili, anaonekana na rangi fulani hivi kama ya brown, yani tofauti na huku juu kwenye sura yake anaonekana mweupe sana, unajua ule weupe kama wa karatasi, si ndio? Lakini ukija huku chini kabisa kwenye hii miguu anaonekana weusi na vidole vyake vinavyoonekana, vidole vyake of course ndio vimekuja kuleta shida kwa wananzengo. Wanazungumza hapa, Gigy imekuwaje? Bado miguu inaonekana meusi, huku juu inaonekana mweupe. Sasa kwenye sehemu ya comment watu wengi sana wamekuja kuandika huku kumuuliza imekuwaje, na nika edit hii picha na ambaye ameedit basi ana mbingu yake, watu walivyoandika, si ndio? Sasa moja kati ya kitu ambacho mimi nimekuja kukiona hapa, labda Gigy alikuwa hajaichunguza vizuri hii picha, labda kuangalia pozi lake limekaa vipi, yeye aliamua tu kuposti na bila kuangalia vizuri huko chini, au kuna kitu alipaka huko chini na ndio maana ameonekana hivyo. Sasa ukija huku kwenye sehemu ya comment, hapa Fivani kwanza yeye ndo alikuja ku comment akamwandika vimoja vya makopakopa kaka business, akamwambia hawakuwezi umeshinda Roger Mastoza. Unaandikia kwenye sehemu ya comment hapo ukaniambia ni kitu gani ambacho nadhani kimetokea hapa kwa Gigy Money. Make sure subscribe na una turn on alama notification ili kuanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Mi wala sijali, hata kiniacha naona poa, mbona shwari, sidhani kama nikomoa.
Juu rangi zinatofautiana. Ukiangalia rangi ya miguu hapa inaonekana kama ni nyeusi fulani hivi, lakini ukija huku juu kwenye sura au kwenye hii mikono inaonekana ni